Najua hapa sikupangiwa mkutano, lakini imebidi nisimame niwasalimu ndugu zangu. Ninachotaka kuambia, tumejipanga vizuri zaidi kuliko ile miaka 5 iliyopita. Mlimchagua Mheshimiwa Msukuma, alikuwa ananisumbua sana. Hili barabara mnafahamu enzi za digidigi. Nasema uongo? Leo barabara inapita. Maeneo mengine yalikuwa hayapitiki kabisa, Nyamboge, Nirweze, Ruruashika, Sirili enao. Mimi huku ni nyumbani pia. Nataka niwaeleze hiyo historia. Babu yangu na bibi yangu wamezikwa Katoma. Uitana mari kwa mwana nyahinka. Na baba hapa to baliko kwenu huko. Lakini hapa Nzera pia kuna babu zangu bako Ameriki. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo historia ya huku ninaijua. Lakini nawashukuru waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa Tabasamu pamoja na Mheshimiwa Shigongo. Yuko hapa Shigongo ambaye atakuwa mbunge wa Nyehunge na Buchosa. Mheshimiwa Tabasamu, oya hali tabasamu tu. Ninaomba mniletee Msukuma, naomba mniletee diwani wa hapa. Diwani wa hapa ni nani? Kichina. Anaitwa nani? Chichina. Mumlete Chichina achichinie maendeleo ya hapa. Kikubwa ninachowaambia ndugu zangu, umeme umeanza. Maisha huwezi ukayatimiza yote siku moja. Hata Mungu alipokuwa akiumba dunia, aliumba kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Hata sisi tulipopewa kipindi cha miaka 5, yako mengi tumeyafanya. Tumeanza na kukarabati hii barabara, tukaweka madaraja. Siku za nyuma kwenye barabara ndio ilikuwa mto, ninyi mnakumbuka. Tumeanza kuleta umeme na baadaye tutausambaza katika vijiji vingine. Tumeshasambaza katika vijiji 9570. Hivi vijiji vilivyobaki kwa nchi nzima tutavishughulikia. Tumeanza kushughulikia maji ya majini. Meli tumenunua na kukarabati, ninyi ni mashahidi. Tumeanza kutengeneza daraja kubwa kuliko madaraja yote Afrika Mashariki, la Busisi linalopita ziwani lenye kilomita 3.2 zinatumika bilioni 700. Tumeanza katika kipindi cha miaka 5 kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Hawa watoto wengine wasingekuwa wanasoma. Bangini baliroba. Mimi nimezaliwa kando kando ya ziwa. Bingi bakashiriraga kuroba hasa abayanta. Leo tunawapeleka shuleni wanasoma bure kuanzia shule ya msingi darasa la kwanza mpaka sekondari, na wakifika chuo wanapewa mkopo. Hata nchi za Ulaya hawasomi bure, lakini sisi tumeamua hivyo ili watoto wetu wasome. Na bahati nzuri watoto wa maeneo haya wana akili sana, ila shule zilikuwa chache. Tumeamua kujenga vituo vya afya. Mmemsikia Mheshimiwa Msukuma, hapa Nzera wasingeweza kufanya operation. Mimi Nzera ninaifahamu ya Magoma Rugomba, inawezekana ameshasahau. Hakuna mtu alitegemea pale kuwa watafanya operation. Leo wanafanya operation, watu wanalazwa pale, umeme upo. Tumetoka mbali. Naomba mtuamini. Na mimi nataka kutoa ahadi hapa Rwezera. Nimezungumza Nyehunge, nitazungumza na hapa. Hii barabara tuliikarabati katika kipindi cha miaka 5. Miaka 5 mingine itakayoanza tunatandika lami hapa. Naomba muamini, na mimi sisemi uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninyi maeneo haya ndugu zangu ni wakulima wazuri, mmepanda miti. Mbao hizi zinatakiwa ziwe zinasafirishwa ziende mpaka Dar es Salaam mpate pesa. Hapa mnalima mananasi sana sehemu ya Igate na sehemu nyingine. Amagua kakuono manonuno. Nasema uongo ndugu zangu? Tupeni miaka 5 mingine tukafanye kazi. Ninawashukuru sana. Wangapi watanipa kura? Mungu awabariki sana. Wangapi watampa Msukuma? Na wangapi watampa diwani? Amajingika takayaka na masobika takayaka yatapita hapa yatatukana we.
Ninyi zibeni masikio. Chagueni CCM, chagueni Msukuma, chagueni diwani wa hapa. Nipeni kura zote ili niendelee kuwa na deni. Kaendeleeni kujenga umoja wa wananchi wa huku, msibaguane. Uwe Msukuma, uwe Mzinza, uwe Mjita, uwe Mkala, uwe Muha, uwe nani, sisi wote tunajenga taifa moja. Na hili lilijengwa chini ya usimamizi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na akakusanya makabila yote 121. Asije akatokea mtu wa kuingiza swala la ukabila. Ile ni sumu kali. Ile ni sumu kali. Nchi zingine zimepigana na kuuana kwa sababu ya ukabila. Wengine wanabaguana kwa sababu ya dini. Wengine wanabaguana kwa sababu ya vyama. Sisi CCM tunasema maendeleo hayana chama, lakini maendeleo ya kweli yataletwa na CCM, kwa sababu maendeleo yanayoletwa na CCM wanaofaidika ni wa vyama vyote. Tukitengeneza hii barabara hata Chadema atapita. Nasema uongo? Tukitengeneza hospitali pale Nzera hata CUF wanaenda kutibiwa. Nasema uongo? Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Hayo ndiyo maendeleo ya Tanzania mpya. Wakati mnatupa madaraka, nchi yetu ilikuwa inahesabika maskini wa kutupwa. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Msirudi nyuma, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Maendeleo oye! Asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru. Mungu awabariki sana.